Karibu katika kipindi cha Tulikotoka. Kipindi cha Tulikotoka kinarudi hewani kwa mara nyingine. Tunakukaribisha sana kutazama kipindi hiki. Katika kipindi kijacho tunakuletea ushuhuda wa mtoto wa mchungaji, binti ambaye aliamua kugeukia biashara ya ukahaba, biashara ya ngono, biashara ya kujiuza. Katika kipindi hiki tutakuletea ushuhuda mzito wa mtoto wa mchungaji. Alipatwa na nini? Nini kilisababisha aachane na mambo ya huduma na kuelekea katika biashara ya ngono na ukahaba? Kitu gani kilimsababisha? Endelea kufuatilia kipindi cha Tulikotoka. Kipindi kijacho kimejaa ushuhuda mkubwa sana juu ya binti wa mchungaji ambaye amepitia visanga vingi katika maisha. Ni kipindi ambacho kitakujenga, ni kipindi ambacho kitakufanya ujifunze vitu vingi kupitia ushuhuda wake. Hivyo nikukaribishe sana. Kipindi cha Tulikotoka kitaanza kuruka tena kuanzia Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 5:30. Usikose kutazama, kujifunza katika ushuhuda wa mtoto wa mchungaji aliyegeukia biashara ya ukahaba. Huyu unayemuona, hebu tazama, tazama jinsi anavyofanya. Huyu unayemuona ni mtoto wa mchungaji, na hayo unayoyaona ni maisha halisi ya mtoto wa mchungaji. Baada ya kuachana na huduma ya baba yake, akaamua kugeukia ulevi, ukahaba na uchafu wa kila namna katika dunia hii. Basi usikose kutazama na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kipindi cha Tulikotoka kimekuwa cha baraka, kikiweza kuwafundisha watu wengi mambo mengi ya kimungu. Hivyo basi fuatana nami katika kipindi cha Tulikotoka, kipindi kijacho, nawe utabarikiwa. Amen. Mungu awabariki sana watazamaji wetu. Leo ni siku ambayo tunaendeleza tena kipindi cha Tulikotoka. Nafikiri wengi mnakifahamu kipindi cha Tulikotoka. Kipindi hiki kimekuwa baraka sana kwa watu wengi, kimekuwa ni baraka kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana, kwa mabinti. Na kupitia hiki kipindi cha Tulikotoka tumepata ushuhuda, watu wengi wameokoka, tumepata ushuhuda, watu wengi wameponywa, watu wengi wameinuliwa imani zao. Kumbuka kwamba kipindi cha Tulikotoka ni kipindi ambacho kinaelezea ushuhuda wa maisha yetu kule tulikotoka. Sasa kama tunaelezea ushuhuda wa maisha yetu, basi ni jambo la baraka sana nikukaribishe tena siku ya leo katika episodi nyingine. Lakini leo tutaenda na hichi kipindi tofauti kidogo, kwa sababu leo tuna mgeni ambaye sio familia ya Mwanisenga. Wengi mmezoea ushuhuda tuliokuwa tunaendelea nao ni ushuhuda wa familia ya mzee Mwanisenga. Leo tuna mgeni hapa, tuna Mwanisenga mwingine huyu. Janeti, hebu jitambulishe.
Habari, kwa majina yangu naitwa Janet Arnold Mwanisenga. Na ni mdogo wa Ayubu Mwanisenga pamoja na Prophet John Mwanisenga. Mungu awabariki sana.
Amen. Leo kwenye kipindi tuko na Janeti. Nafikiri wengi Janeti mnamfahamu. Tuko na Janeti, lakini pia tuko na dada yetu hapa, ajitambulishe jina. Ni mgeni wetu. Yaani leo tumeanza ile programu ya kuanza kukaribisha pia wageni, kupokea pia shuhuda zingine kutoka kwa wengine. Mimi nina imani ya kwamba ushuhuda wetu umewajenga, lakini naamini kuna watu wengi wanapitia sana pengine kuliko hata sisi. Kuna watu wanapitia mapito mengi sana pengine kuliko hata sisi. Sasa tukaona kwamba wakati tunaendelea na hiki kipindi cha Tulikotoka, basi tuanze kukaribisha pia wageni wengine ambao wana shuhuda zenye nguvu. Sasa huyu mgeni wetu kwenye hiki kipindi cha Tulikotoka ana ushuhuda ambao binafsi umenivuta kiasi kwamba nikasema ushuhuda kama huu siwezi kuuachia mimi nikausikiliza peke yangu. Wacha tuupeleke na kwa watu wengine wausikilize. Kupitia huo ushuhuda pengine Mungu akaokoa watoto wao, pengine Mungu akasaidia familia zao, ndoa zao, maisha yao. Huyu binti ni mtoto wa mchungaji kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa huyu binti ambaye ni mtoto wa mchungaji, lakini sio familia kina Mwanisenga, ila ni binti ambaye Mungu amemkutanisha na familia kina Mwanisenga na Mungu akamuokoa na Mungu akambadilisha, lakini maisha yake ya nyuma na vitu ambavyo amevipitia kwenye maisha yake ndivyo vilivyotuvuta kwamba hapana, huu ushuhuda inabidi tuushare kwa watu na watu wausikilize, at least waweze kujifunza kitu kupitia ushuhuda huu. Nimkaribishe kwanza asalimie, ajitambulishe majina yake, anatokea wapi na ni kabila gani, ni mtu wa namna gani. Karibu sana.
Asante. Habari, kwa majina yangu naitwa Naomi Pearson Chimbati. Ni mzaliwa wa Dodoma. Japo baba yangu ni mtu wa Singida, mama yangu ni mtu wa Morogoro, ila nimezaliwa Dodoma.